Mkuu wa wilaya ya Micheweni Ndugu Mgeni Khatibu Yahya ameshiriki katika hafla ya ufunguzi wa ofisi ya Wete Charity Organization uliofanyika katika msikiti wa Ijumaa Wete Pemba na kufanikiwa kukabidhi fedha taslim kwa wajasiriamali 20 kwa lengo la kuanzisha miradi ambayo itasaidia kuleta maendeleo katika jamii, ambapo lengo la kuanzishwa taasisi hiyo ni kupambana na kusaidia changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii kama vile madawa ya kulevya pamoja na udhalilishaji. Akisoma risala fupi, katibu wa taasisi hiyo ndugu Yusuf Ali Saidi mbele ya mkuu wa wilaya ameeleza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya yetu bado ni changa, lakini ndani ya miezi 6 baada ya kuanzishwa kwake imeweza kufanya yafuatayo. Moja, tumeweza kuwahudumia chakula wagonjwa wa hospitali mbili ya Wete na Micheweni kwa sikukuu zote mbili, yani sikukuu ya mfunguo mosi na ile ya mfunguo tatu, yani zilizopita. Mbili, tumeweza kuwahudumia chakula wanafunzi wa chuo cha mafunzo katika magereza ya Wete kwa sikukuu zote mbili, ile ya mfunguo mosi na ya mfunguo tatu. Lakini pia tumeweza kuwahudumia chakula vile vile wazee wetu wanaoishi katika nyumba maalumu za serikali zilizoko Limbani Wete kwa sikukuu zote mbili pia. Tumeweza kuwafutarisha watu wa makundi tofauti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwahudumia chakula kibichi katika maeneo mbalimbali ya Wete na vitongoji vyake. Lakini pia tuko na mtoto mdogo ambaye tunaendelea naye juu ya usimamizi wa huduma zake za afya, ambaye anaishi katika wilaya ya Micheweni baada ya kugundua kuwa anasumbuliwa na maradhi, ilhali familia iliyomzunguka mtoto huyo imegubikwa na hali duni ya kimaisha. Vile vile tuliweza kumnunulia mwalimu mmoja wa madrasa mashine ya kumtengenezea vitu vidogo vidogo ili kujisaidia kimaisha. Na leo hii, mheshimiwa mgeni rasmi, utajionea mwenyewe ambapo watu 20 ndani ya mkusanyiko huu watabahatika kusaidiwa fedha taslimu ili kuanzisha miradi ya kujisaidia kimaisha au kujiendeleza katika miradi ambayo wako nayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo, jumuiya nayo ina changamoto mbalimbali kama vile: moja, eneo dogo la ofisi kama ambavyo unaliona hapa pembeni yako, lakini pia vifaa vya kisasa vya ofisi kama photocopy machine, pia uchache wa fedha za kusimamia zaidi changamoto za wanajamii wenzetu, usafiri wa kuzungukia maeneo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, sasa naamini umepata uelewa wa kiasi juu ya jumuiya yetu ya Wete Charity na shughuli zake pamoja na malengo yake.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya huyo amewataka wananchi wa wilaya ya Wete kuwaunga mkono na kuwaombea dua vijana hao ambao wameamua kujitolea kwa maksudi kuanzisha taasisi hiyo kwa lengo la kuisaidia jamii kutokana na changamoto na matatizo mbalimbali zinazoikabili jamii.
Wananchi wa wilaya Wete, tuwaombeni sana wanajumuiya hawa, tuwaombeni sana dua wale ambao kwa moyo mmoja ambao ni Wazanzibari, ni wazaliwa wa Wete ambao wako nje ya nchi na wameamua kwa makusudi kuanzisha na kuweza kuisaidia jumuiya hii katika yale maeneo ambayo wameyakusudia. Leo niko pamoja nao katika kuifungua na kuizindua ofisi ambayo wanajumuiya hawa wamepata kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Kwa kweli njoni na nitawapa mashirikiano ya kutosha kabisa ili ile nia na azma yenu mlioikusudia muweze kufanikiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Baraza la Mji Wete Online TV.